Kati ya watu 100, mchakato ulikuwaje kiujumla?
Siwezi kusummarize hiyo kitu, ni kitu ndefu sana, lakini kizuri niko na Chief Judge. He's here, he can answer all these questions. I'm not authorized to do this, lakini kwa sababu mmenipa hilo swala nalitupa. Kazi ni kubwa, wote wana vipaji na wote wameenda shule na wote wana akili. Tunachotaka kufanya sisi, hatutaki wasanii wa kukurupuka. We need artists with a brain. Mtu anafika kwenye MTV Awards anaulizwa eti jina la kampuni yako inaitwaje? He can't even spell his words. Kampuni yake haijui inaitwaje. This is the biggest disappointment. That's why we are investing in brains and talent. That's why we are getting paid, watoto wadogo.
Sawa, zawadi ya milioni 10 kwako Chief Judge, mnaona inaweza ikampush mwanafunzi kwenye namna fulani ama mliwaza?
Ujue kimsingi sio swala la zawadi. Sisi tunachokitoa hapa ni ile platform ya Watanzania kufahamu kwamba tuna vipaji vya namna fulani. Zawadi ni just a prize tu, kwa sababu zawadi mtu anaweza akachukua hela akaenda kailia bata, lakini ile platform mtu anayopata ndio kitu cha msingi. And then zawadi inakuja baadaye.
Okay.
Yeah.
Sawa, Teddy ni mkongwe, unajua soko na game ilivyo. Unaamini wakitoka na mziki wao wa shule wakiingia kwenye ule mziki wa mtaani inaweza ikawa rahisi kutoboa?
Kusema kweli sio rahisi, na ndio maana juzi niko zangu Muheza kwenye show nikamtumia message huyu mzee usiku sana, nikamwambia come on man, weusi sasa hivi mmeshanunua ndege, why can't we support this kid? Jamaa na mistari mikali yeah, lakini I swear to God this guy ana uelewa mkubwa sana. Akanambia yeah, mtaani ni kugumu, lazima ashikwe shati. Hawa vijana they need another life, wasijue kwamba stage ya UniTalent ndio you are performance artist. Imagine mimi leo nimepiga damage hii koti hapo splash la dola 200. You know why? Because nataka tu watoto wadogo wajue this is the humble guy.
Koti la dola 200.
Lakini mzee kanimaliza kabisa, kapiga $500.
G-NAKO, tunaamini haikuwa rahisi kupata hii cream ya watu 12.
Yeah.
Tuambie kama Chief Judge, challenge ilikuwaje?
Kusema kweli challenge ni kubwa, na hii inatokana na kwamba vipaji ni vingi, na ukijaribu kuangalia vipaji vya wanachuo havikuwa na platform. Kwa hiyo challenge ni kubwa, na kwa sababu hao ni watu ambao ni wanachuo, watu ambao wanajielewa, watu ambao wanajua nini wanakitaka. Kwa challenge ilikuwa kubwa kwa sababu watu wanajua nini wanakitaka na performance zao zilikuwa ziko katika hali ya juu. Kwa hiyo kusema kweli ni mchakato ambao ulikuwa mgumu mpaka hapa tulipofika, lakini kwa sababu tunataka ile cream haswa ndio kilichotuleta hapa leo na kimsingi tu tulikuwa tunataka watu 10, lakini ikatushinda, imebidi tulete watu 12. Utaona jinsi gani jinsi mchakato ulivyokuwa tight.
Hii inakupa picha gani? Ina maana kwamba future ya muziki wa Tanzania iko safe ama?
Hii inanipa picha nzuri sana, naiona future nzuri ya mziki. Na by the way, kuna kijana ambaye mwaka jana alikuwa mshindi wa 4, lakini mwaka huu ametoa wimbo ambao mimi mwenyewe umenishangaza. Umeona? Kwa hiyo hii inanipa picha kwamba tunaelekea sehemu nzuri, na seme talents za wanavyuo zilikuwa zijapata platform yao haswa. Sasa wamepata platform, na uzuri ni wasomi wanajielewa. Good thing kwa music wa Tanzania. Yeah. Haya.
Niliona nani?